Bismillah. Kitabu Sala, hiki ni chuo cha swala au kitabu cha swala. Faslu fi a'dhari salah, hii ni faslu katika nyudhuru za swala. Swala ni nguzo katika nguzo za Uislamu tano, na wanawachuoni wana akwali za kutisha juu ya tariku sala, pamoja na khilafu iliyokuweko, lakini kauli iliyo na nguvu kwamba tariku sala kafir, na haya ameyazungumza kwa kirefu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen kwenye kitabu chake Hukmu Tariki Salah. Anataka atarejea kwenye kitabu hicho. Sasa sema a'dharu salati ithnani, nyudhuru za swala, yani za kuacha kuswali. Nyudhuru za kuacha swala ni mbili, kwa maana mtu atapewa udhuru itakapokuwa amepatwa na moja katika mambo haya mawili. Annaumu, jambo la kwanza ni kulala. Miongoni mwa nyudhuru za kuacha kuswali ni mtu kuwa amelala kabla ya kuingia wakati, amelala pengine wakati wa saa 4, saa 5, anakuja kushtuka ameamka magharibi huko, hakuna mtu aliyemshtua, amekuja kuamka magharibi huko, swala karibu tatu zimepita au mbili imempita, adhuhuri, alasri, amekuja kuamka magharibi au kaamka isha huko, inawezekana hiyo. Kwa hiyo huu ni udhuru, lakini isiwe kwamba ametaamad, amekusudia kufanya hivyo. Jambo la pili, annisyanu, kusahau. Amekaa amesahau, aona kama kashaswali, kumbe bado. Pengine mazingira aliyokuwa ni tofauti na mazingira yale aliyozoea. Sasa aona kashaswali, baada ya siku mbili akakumbuka kwamba mimi sikuswali ya dhuhuri juzi, au adhuhuri ishapita, sijaswali dhuhuri mimi, anakumbuka. Sawa. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati wake ni pale atakapokuwa ameamka, kwa yule ambaye ameacha au amepitwa kwa sababu ya kulala, akiamka tutakana ndio aswali swala ile kwa wakati ule, na ndio wakati wake, asisubiri baadaye aje swali qadha. Kama nitaswali baadaye qadha, la, aswali pale sasa hivi na ndio wakati wake, pale atakapokuwa ameamka. Na kama alikuwa amesahau, pale atakapokumbuka ndipo atakapoiswali, na ndio wakati wake. Lakini atakiacha makusudi, swala ya swali akaacha kwa makusudi. Wanawachuoni wanasema kwa kuacha swala moja tu kwa makusudi, na swala hiyo sio katika zile swala zenye kuunganishwa na nyingine. Kwa mfano umeacha dhuhuri, tutakupa muda mpaka asri, utaiswali? Kama huja swali na ala asri pia utakuwa umekufuru, umetoka kwenye Uislamu, kwa sababu ni tariku swala wewe. Lakini katika swala ambazo zinaunganishwa, pengine ukaja kiswali na dhuhuri bila udhuru wowote, haya ni masala mengine. Sasa adhuhuri kuja kwenye swala la asri bila udhuru wowote, haya ni masala mengine. Ukafanya jamu ya takdim na huko hapa hapa na kila kitu kiendelea kwa maksudi, kufanya jamu taakhir mathalan, haya ni masala mengine. Lakini tunazungumzia kwa umeacha swala, kwa mfano fajiri maksudi umeiacha, hiyo enda zake, bado umelala maksudi. Wanachuoni wanasema utakufuru, utakuwa umekufuru wewe. Umefahamu? Kwa hiyo utakapokuwa umeacha swala kwa kusahau, pale utakapokumbuka ndio wakati wake, utakiwa uswali pale pale, usisubiri nitaswali kesho na swala nyingine kama hiyo. Utaratibu huo haupo. Shurutu as-salati thamania, sharti za swala ni 8. Kwa maana sharti gani hizo? Sharti za kusihi zinaitwa shartu as-siha, sharti za kusihi. Kuna shurutu al-wujubi na kuna shurutu as-siha, sharti za kupasa na kuna sharti za kusihi. Sasa hizi ni sharti ya kusihi swala. Sharti za kupasa ni zile nyingine, kama mtu awe Muislamu, awe baligh, kwa maana aqil, sawa, zile. Lakini hapa tunazungumzia sharti za kusihi, zinazo ni 8. Sharti ya kwanza, kwa sababu tunafahamu shurutul wujub, sharti za kupasa swala ambazo ziko nje ya uwezo wako wewe, nyingi katika hizo: Uislamu, baligh, akili, kwa maana taklifu, kutakasika mwanamke na hedhi na nifasi, kufikiwa na ujumbe huko ulipo, dawa imekufikia, na salamatul hawas, Kusalimika na viungo, ikawa wewe wasikia, sio kiziwi. Fahamu? Haya, sasa shurutu as-sala ambazo ni shurutu siha ziko nane. Sharti ya kwanza ili swala yako isihi ni taharatul hadathain, kutaharika na hadathi mbili. Kutaharika na hadathi mbili, Hadathi kubwa na ndogo. Usiwe na hadathi kubwa wala ndogo. Wataharatu anin najasa, na kutaharika na najis, usiwe na najis. Fi thawbi, katika nguo, nguo yako isiwe na najis. Walbadan, na mwili wako usiwe na najis. Walmakan, na mahali unaposwali pasiwe na najis, ndio swala yako itasihi. Lakini ukiswali umejitaharisha vizuri, lakini kanzu yako uliyoivaa ina najis, swala haitasihi. Au wewe uko tahara na kanzu yako iko safi, lakini mahali unaposwalia pana najis, pametapakaa najis, swala yako itakuwa haijasihi kwa sababu umekosa shaka. Wasatru al-aura, na kustiri aura, kustiri uchi. Mwenye kuswali lazima aswali akiwa ameusitiri uchi wake, kwa maana avae nguo ambayo itazuia kuonekana ngozi yake. Isiyo umevaa nguo shafafi, nguo inaonyesha kabisa kama neti, kama chandarua hivi, ukitazama hivi aona kila kitu ndani, lakini umevaa nguo ya onya, haifai, bado hujajistiri wewe. Au ukavaa nguo ambayo inamchonga mtu mwili wake, kama kavaa kijisuruali chimbamba kabisa cha kumchora mwili wake, haitafaa. Sawa. Wala giza halitoshi, ukaswali katikati ya giza, mtu hakuna, wewe mwenyewe pia ujioni, unaelewa? Au ukaingia ukajitapakaza matope mwili mzima ukaswali, au ukapiga mbizi ndani ya swimming pool huko, tawapu kazama huko ukaswali huko, hakuna mtu anayekuona, sitara yako ni maji. Sawa. Haya, haitafaa. Kwa hiyo lazima ustiri aura na istiqbalu alqibla. Au ukatengeneza kijihema chako kidogo chembamba ukaingia ndani, kama vile nguo yani kilivyokaa pia kitatosha mpaka umevaa nguo. Wastiqbalu alqibla, sharti nyingine kuelekea qibla. Wadukhulu alwaqti, na kuingia wakati. Haitaruhusiwa kuswali kabla wakati haujaingia. Kwa swali ya fajiri usiku kabla alfajiri yenyewe haijaingia haifai, lazima alfajru sadiq iwe imeingia, na watu wengi hukosea katika hili. Walilmu bifardhiyatiha, na kujua ufaradhi wa swala, kwamba hii ni swala ni faradhi, sio na swali tu nafanya mazoezi. Unajua ukiinama, ukiinuka, ukipanda hivi ni mazoezi. Kwa mimi ndo mazoezini, wafanya mazoezi ya kuswali. Unatakiwa ujue kwamba hii ni fardhi. Au ukafunga usema nafunga diet hii, hiyo tu nini, kwenye diet hiyo ni nia ya ibada, hiyo diet ifuatie baada ya hapo, sawa. Kwa hiyo lazima ujue ufaradhi wake. Wala ya'taqida fardhan min furudhiha sunna, na kutokuitakidi fardhi yoyote miongoni mwa fardhi zake kuwa ni sunna. Wajtinabu limubtilat, na kujiepusha na vyenye kubatilisha swala vyote ajiepushe navyo. Na katika sharti za kusihi swala ni Uislamu, tamyizi, kadhalika na mengineyo. Al-ahdathu ithnan, hadath ni mbili. Tukisema hadath ufahamu kwamba hadath ziko katika aina mbili, asghar wa akbar, kubwa na ndogo. Fal asghar, hadathi ndogo, ma aujaba alwudhu'a, ni ile iliyowajibisha wudhu. Jambo lolote ambalo ukilifanya litakuwa la kuwajibisha lazima utawadhe, inaitwa hadathi ndogo hiyo. Wal akbar, na hadathi kubwa, ma aujaba alghusla, ni ile yenye iliyowajibisha josho. Jambo lolote ambalo linakuwajibisha lazima uoge, inaitwa alhadathu alakbar. Al'auratu arba'u, nyuchi. Al'auratu arba'un, nyuchi ziko katika aina nne, kwamba mtu sasa huyu hapa atahesabika yuko uchi kwa kuzingatia mambo manne au watu wa aina nne na vitu vinne. Kuna auratu rajuli mutlaqan, uchi wa mwanamume kwa hali yoyote, kwamba huyu ni akiwa hapa ataambiwa sasa huyu yuko uchi, kwa hiyo awe katika swala au nje ya swala, ndio maana ya mutlaqan, Auratu rajuli mutlaqan, na aura au uchi wa mwanamume kwa hali yoyote awayo, awe katika swala au nje ya swala. Tunaelewana? Wal amati, na uchi wa mjakazi, yani mtumwa wa kike, fi salati, akafanya qaid, Ndani ya swala. Tumeelewana? Hapa watu waliotajwa ni wa aina hizi mbili. Mtu wa kwanza ni mwanamme, uchi wake akiwa yuko ndani ya swala au nje ya swala utatajwa, eh? Na mwanamke mjakazi ambaye asili yake ni mwanamke mtumwa, lakini huyo ndani ya swala uchi wake ni wapi na wapi? Anasema ma ni ile sehemu ambayo baina surati wa rukba, iko baina ya kitovu na goti. Mwanamme atahesabika kwamba yuko uchi itakapokuwa sehemu hizo zilizotajwa zimefunuka, sehemu kutoka kwenye kitovu chake mpaka kwenye magoti yake, labda mapaja yake yako nje, amevaa kikaptula, mapaja yako wazi, yuko uchi, awe ndani ya swala au nje ya swala. Tumeelewana? Na mwanamke mjakazi akiwa ndani ya swala, pengine anaswali nyumbani kwake, nyumbani kwao, yeye ni mjakazi mtumwa, yuko na wanawake wenzake, aura yake ni mabaina surati warukba, sawa. Uchi wake ni baina sehemu iliyo baina ya kitovu na goti. Akiwa mbele ya watu wengine ajani, aura yake ni kama mwanamke mwingine ajnabia, sawa. Tumeelewana? Haya. Wa auratul hurra fi salati, na uchi wa mwanamke muungwana akiwa katika swala, jamiu badaniha, ni mwili wake wote au kiwiliwili chake chote, ma siwa alwajhi walkaffain, isiyokuwa uso na viganja viwili. Ndani ya swala ataruhusiwa afungue viganja vyake na uso wake, si mikono yake, viganja vya mikono. Viganja vinafahamika, hivi vikiwa wazi sio shida, na uso wake. Lakini akiswali mikono iko wazi, swala yake haijasihi kwa sababu ameswali uchi. Ameswali kichwa kiko wazi au shingo iko wazi, shingo sio uso. Swali shingo iko wazi au kifua hapa, sehemu ya shingo na kifua iko wazi, kama amevaa kidani chaonekana, aswali, anaswali uchi. Aswali miguu iko wazi, mwanamke muungwana, swala yake haijasihi kwa sababu ameswali uchi. Lazima ausitiri mwili wake wote, abakishe uso na viganja viwili tu. Wa auratul hurrati wal ama inda al ajanib, na uchi wa mwanamke muungwana na mwanamke mtumwa mbele za wanaume walio kando, jamiul badan, ni mwili wote. Shafi'i wanasema hivyo, mwili wote, uso na mikono pia na viganja vya mikono atakiwa sitiri. Shafi'i wa humo ndipo wanaokwenda wanawake wao. Mwanamke ambaye ni muungwana, kadhalika mwanamke mtumwa mbele za ajanib, wanaume watu kando. Safina asema hivyo, eh? Jamiul badan, ni mwili wote, sio kuvaa ushungi hivi mara la, mwili wote utakiwa ufunikwe. Wa inda maharimiha wan nisa, na mbele za maharimi zake na wanawake, ma baina surati warukba, ni sehemu iliyokuwa baina ya kitovu na goti. Sasa wao wanaita upinzani kweli kweli, baadhi ya mashehe wao, mambo ya kiwahabi bwana, lazima ufunike uso wote, mikono sio gubi gubi, mwanamke kaja gubi gubi kama shetani. Sio alimuona wapi shetani akaja gubi gubi? Ili mradi basi ni kuleta tashwihi katika jambo la dini, jambo ambalo liko ndani ya vitabu. Maana wenyewe wasema umesoma Safina wewe, kitabu kikubwa cha ilmu. Safina ndio hiyo. Arkanu salati 17, nguzo za swala ni 17. Zingatia hizo. Al-awwal an-niyya. Masala ya aura pia uzingatie, mwanamme sawa, nje, ndani ya swala na nje ya swala, mwanamke mtumwa ndani ya swala sawa, mwanamke muungwana ndani ya swala na nje ya swala, aura yake iko wapi? Mwanamke mjakazi, mwanamke muungwana mbele za wanaume watu kando, aura yake iko wapi? Mwanamke muungwana na mwanamke mtumwa, aura yake mbele za maharimu zake, baba yake, kaka yake na wengineo, watoto wake, sawa, pamoja na wanawake wenzake. Lakini kuna vigezo pia na wanawake mafasik na wengine na kafirat. Hilo jambo linazingatiwa katika ufafanuzi wake. Kwa hiyo zingatieni hayo. Fasli arkanu salati 17, nguzo za swala ni 17. Al-awwalu niyya, Ya kwanza ni nia, kwa sababu ni ibada, na innamal a'malu binniyat. Athani takbiratul ihram, ni takbira ihram, Allahu akbar. Athalithu alqiyam ala alqadir fi alfard. Ya tatu ni kisimamo kwa mwenye kuweza kusimama katika swala ya faradhi. Ni nguzo hiyo, hairuhusiwi kuswali kukaa naye aweza, na ni swala ya faradhi. Ya nne qira'atul Fatiha, ni kusoma Fatiha, sawa. Alkhamisu rukuu, ya tano ni kurukuu. Asadisu at-tumaninatu fihi, ya sita ni kutulizana katika hiyo rukuu, sio Allahu akbar sami Allahu liman hamida, lazima pawe pana tumanina. Asabiu li'tidalu, ya saba ni kufanya itidali, yani kulingana sawa, kunyanyuka kutoka kwenye rukuu itwa itidali. Athaminu tumaninatu fihi, ya nane ni tumanina, kutulizana ndani yake. Haya yote yatafafanuliwa kwenye vitabu vitakavyokuja. Atasiu as-sujudu marratain, nguzo ya tisa ni kusujudu mara mbili. Al-ashiru tumaninatu fihi, nguzo ya kumi ni kutulizana katika hiyo sujudu. Alhadi ashara, nguzo ya 11, aljulusu baina sajidataini, kukaa kati ya sijida mbili. Sijida ya kwanza Allahu akbar, alafu Allahu akbar pana kitako pale ukae. Athani ashara atumaninatu fihi, ya 12 ni kutulizana pale katika hicho kikao, hicho kitako cha baina sajidataini. Athalitha ashara, ya 13, at-tashahhudu al-akhir, ni tashahudi ya mwisho. Ili kusoma tashahudi ni nguzo katika nguzo za swala. Arabia ashara alquudu fihi, ni kukaa. Lakini ukaamua kusoma tashahudi huku umesimama, haitafaa, lazima uwe umekaa kwenye tashahudi, sawa. Alkhamisa ashara, nguzo ya 15, as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam fihi, kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam ndani yake. Shafiia ile umelisema ni nguzo na ina alfadhi zake maalumu. Asadisa ashara, nguzo ya 16, assalam, ni kutoa salamu. Asabia ashara, nguzo ya 17, atartibu, ni kupangilia. Usile kwa mpangilio wote uliotajwa hivyo, moja baada ya nyingine, kutungamanisha. An-niyatu thalathu darajat, nia iko katika daraja tatu. In kanat as-salatu fardha, ikiwa swala ni ya faradhi, wajaba qasdu al-fi'li, kutapasa kukusudia kitendo, kwamba wakusudia kuswali wakati wa nia kwenye moyo wako. Watayinu, na kuyainisha swala. Taayini maana yake kwamba swala hii ni swala ya faradhi, sawa, tena katika wakati ndani ya moyo wako wasema ufanye taayini. Walfardhia, na ufaradhi, uitakidi ufaradhi. Wa in kanat nafilatan muaqqata, na ikiwa ni sunna yenye kuwekewa wakati, kwa sababu kuna sunna zina wakati, kama vile witri ina wakati wake, sawa. Rawatib kila moja na wakati wake. Huwezi kusema kwa swali baadia ya dhuhuri kabla ya dhuhuri yenyewe haijaingia, au kabla ya dhuhuri kabla ya dhuhuri haijaingia, ina wakati wake. Hivyo hivyo tarawih na wakati wake, zinaitwa sunna ambazo ni muaqqata. Kwa sunna ikiwa ni muaqqata, karatibatin, kama sunna ya ratib, au dhati sababin, au sunna yenye sababu ya watu waswali kwa sababu maalumu, sawa. Wajaba qasdu alfi'li wat-ta'yin, utapasa kukusudia kitendo na kuainisha. Wa in kanat nafilatan mutlaqa, na ikiwa ni sunna mutlaqa, kwa maana haikuja kwa haikuwekewa wakati wala haina sababu maalum, waswali tu wewe. Wajaba qasdu alfi'li faqat, utapasa kukusudia kitendo tu. Lakini sasa mtu amekuja amekurupuka tu akasimama akaelekea kibla akafunga mikono, hana nia kwamba anaswali, yeye amesimama tu akafanya vitendo vile vile vya mwenye kuswali bila nia. La, innamal a'malu binniyat, na nia itakutofautishia baina ya amal ya faradhi na sunna, na faradhi na faradhi, kwamba hii faradhi hii na hii ni faradhi hii, sawa. Nia. Na ndio maana unaweza ukaswali na imamu kwa nia tofauti. Imamu ana swala yake na wewe una swala yake, yeye anaswali sunna, wewe unaswali faradhi, sawa, lakini nia yako wewe ni faradhi. Makusudio yako, nikisema nia na makusudio yako. Walfilu, na kitendo ni kukusudia kufanya usalli. Watayinu dhuhra, na kuainisha ni kusema dhuhri kwa mfano, au asran. Walfardhiyya fardha, na wala hakupaswi kutamka wala si sunna kufanya hivyo. Shurutu takbirati al-ihram 16, sharti za takbiratu al-ihram ni 16. Ya kwanza, antaqa halata al-qiyam fi al-fard, Ni kutuka hali ya kisimamo katika faradhi. Wakati wa swala ya faradhi, ile takbiratul ihram, Allahu akbar, uilete hali ya kuwa umesimama. Hapa pana tambihi muhimu sana kwa wale ambao wanataka kumdiriki imamu wakati amerukuu. Mtu anaweza akaja huko amemwona imamu anarukuu, wakati wote huo anaweza kunyanyuka huyo, akienda naye akasimama, Allahu akbar, akawa ameleta takbira Allahu akbar huku amerukuu, pale hakuna swala, kwa sababu takbiratul ihram umeileta hali ya kuwa umerukuu. Sasa sema sharti uilete hali ya kuwa umesimama. Sasa ile ulioleta ni takbira ya rukuu, takbiratul ihram pia ileta. Wa antakuna bil arabiyya, na kuwa kwa Kiarabu, kwa maana hutaruhusiwa kusema Kiswahili. Wa antakuna bilafdhi aljalala, na iwe kwa lafdhi la Allah, lafdhi aljalala, wa bilafdhi akbar, na kwa tamko la akbar. Na hili linatolewa maelezo mengi na wanawachuoni, na haitafaa kufanya kinyume. Akbaru Allahu, akbaru Allahu, ukajigeuza sema vile vile Allahu akbar. Ndio maana akasema watartibu baina al-lafdhain, na kutungamanisha, kupangilia baina matamko mawili, liwe ni Allahu tena akbar, alafu lianze Allahu ije akbar. Wala yamudda hamzata aljalala, na kutokuivuta hamzatul jalala, kwa sababu ukiivuta ile hamza ya Allah itakuwa ni istifham. Allahu, kama katika sura An-Naml ilivyokuja Allahu, je Allah. Sasa haitakiwi kusema hivyo, usiivute hamza. Wa adamu maddi bai akbar, na kutokuivuta bau ya akbar, ukasema Allahu akbar, sawa, haitafaa kwa sababu akbar ni jamu ya kabar, na kabari ni ngoma, kwa hiyo utakuwa ushatukana pale. Au ukasema Allahu akbiru, ukatia kasra kwa ba. Akbiru ni hedhi katika majina yake, waleta matusi katika swala, wamtukana Mola wako. Wala yushaddida albaa, na kutoitia shadda baa, ukasema Allahu akbar. Mbona waleta vigumu namna hii? Na hiyo ndio ngumu zaidi kinaleta Allahu akbar, haitasihi takbira yake. Wala yazida wawa sakina, na kutokuzidisha wau yenye sukuni, au mutaharrikatan baina alkalimatain, au lenye haraka kati ya maneno mawili, kutia sukuni kama Allahu akbar, ukaita sukuni katika ha ya Allah, Allahu akbar, haitafaa eh? Au ukaweka wao yenye haraka katika ukasema Allahu wa akbar, Allahu wa akbar, wawili hao eh? Kuna Allah na mkubwa zaidi, haitafaa. Wala yazida wawan qabla aljalala, na kutozidisha wau kabla ya lafzi aljalala, ukasema wallahu akbar, wallahu akbar, ukaongeza wau pale mwanzo. Wala yaqifa baina kalimatai takbir waqfatan tawila, na kutosimama kati ya maneno mawili ya takbir, kusimama kurefu, kusema Allah, kasimama alafu baadaye akbar, wala qasira, wala kisimamo kifupi. Wa yusmia nafsahu jamia hurufiha, na kuisikizisha nafsi yake herufi zake zote, yani isiyo kwamba umeitamka huku hata nafsi yako yenyewe pia haijasikia. Wadukhulu alwaqti fil muaqqat, na kuingia wakati katika swala yenye kuwekewa wakati, yani isiwe takbiratul ihrami umeileta kabla hata swala yenyewe haijaingia wakati wake. Wa iqa'uha hala alistiqbali, na kuitusha hiyo, yani kuileta hiyo takbiratul ihrami hali ya kuelekea kibla, isiwe takbiratul ihrami umeelekea upande mwingine. Wala yukhilla biharfi min hurufiha, na kutokuiharibu harufu yoyote miongoni mwa herufi zake, ikawa umeiteteresha, haipo hiyo harfu, umeiondosha kwa sababu ya ujinga wako au kwa sababu ya kupuuza kwako. Kama mtu amefanya hivyo kwa jahili, atapewa udhuru kwa sababu ya ujinga wake. Watakhiru takbirati al-maamumi an takbirati al-imam, na kuichelewesha takbira ya maamum, kuichelewesha takbira ya imam. Wewe swali nyuma ya imam, imam amesimama istawu, Allahu akbar, Ushamtangulia, utakwenda wapi? Ha? Na hadithi fa idha kabbara fakabbiru, fa ya ta'qib, sio? Atakapoleta, atakaposema takbir Allahu akbar, ndio nyinyi mseme Allahu akbar. Tukifika na robo tutaswali, ndio tutakuwa tunakwenda namna hiyo. Tayari. Shurutu al-Fatiha 10. Sharti za Fatiha ni 10. At-tartibu kwanza ni kupangilia maneno, kwa maana yale maneno yako yapangilie. Hautakiwi kutanguliza aya juu ya aya nyingine. Ukifanya hivyo itabatilika Fatiha yako. Ikibatilika Fatiha itakuwa imebatilika swala. Walmuwala, na kufululiza, kusoma Fatiha kwa mfululizo, aya baada ya aya, sio alhamdulillahi rabbil alamin ukasimama ukashughulishwa na jambo jingine, pengine kuleta adhkari, ukafanya hivi ukaleta kile, baadaye ndo arrahmanur rahim. La, lete kwa mfululizo. Wa muraatu hurufiha, na kuzichunga herufi zake zote zitamkwe kama zilivyotakiwa katika makhariji zake. Usiharibu, usizitoe ukazipomosha herufi, hata kama ni hamzatul qati, kama katika an'amta ukasema namta, hamza ukaiondosha, sio tamka vipi mpaka hamza ikatoka. Wa muraatu tashdidatiha, na kuzichunga shadda zake, kwa sababu ataeleza shadda za suratul Fatiha kwamba hii suratul Fatiha ina tashdidati zake, kwa hiyo wewe uzichunge, uzilete na idadi atazitaja. Wa alla yaskuta saktatan tawilatan wala qasiratan yaqsud biha qat'a alqiraa. Wa alla yaskuta saktatan tawila, na asinyamaze kinyamazo kirefu, wala qasiratan, wala kinyamazo kifupi ambacho yaqsidu biha, atakusudia kwa kunyamaza huko qat'a alqiraa, kukata kisomo. Amenyamaza kufupi akitaka kukata kisomo asiendelee, haitafaa. Wa qira'atu kulli ayatiha, na kuzisoma aya zake zote. Wa minha albasmala, na miongoni mwa aya hizo ni bismillah. Al-Hafidh ibn Kathir ameleta mjadala mrefu katika tafsiri yake, tafsiri al-Qur'an al-Azim. Je, bismillah ni aya katika sura al-Fatiha au hapana? Mjadala huu umekuja baada ya kuwa baadhi ya wanawachuoni wa ahli sunnah wal jamaa wanaona kwamba bismillah si aya katika sura al-Fatiha, ni aya katika kila sura isipokuwa sura Baraa. Sawa. Sasa wengine wanasema ni aya lakini inaposomwa haidhihirishwi. Msimamo mwingine Ibn Kathir katika tafsiri yake ameeleza kwa kirefu na maelezo kuhusu masala ya bismillah ni aya katika sura al-Fatiha au la ni marefu, mnayajua nyinyi. Jitahidini msome muangalie wanawachuoni wanaeleza nini katika hili. Lakini Shafi'ia wao tunaposoma madhhab ya Shafi'i, bismillah ni aya katika sura al-Fatiha, ni aya. Wa adamu al-lahni al-mukhilli bil ma'na, na kukosekana makosa yenye kuharibu maana, pasiwe na makosa wakosea kiasi ambacho maana yabadilika. Katika an'amta ukasema an'amtu, sawa, uliowaneemesha ukaleta niliowaneemesha wewe, yani unajifanya sawa, au an'amti haitafaa. Au as-sirata al-mustaqima ukasoma kwa nuni al-mustaqina, ukabadilisha zile herufi ukaleta lahni ambayo inabadilisha maana. Wa antakuna halata alqiyam fi alfardhi, na kuwa Fatiha katika hali ya kisimamo katika swala ya faradhi. Wa an yusmi'a nafsahu alqiraa, na kuisikizisha nafsi yake kisomo. Wala yatakhallalaha dhikrun ajnabiyun, na kutokuingilia wakati hiyo Fatiha na uradi au dhikri wa kando, pasiingie dhikri katikati pale, sawa, isipokuwa hiyo ni kwa maslaha ya swala. Lakini bila ya maslaha ya sala haitafaa kuingiza dhikrun ajnabi, ukasoma dua fulani na mambo fulani ya kando ukaingiza pale. Pengine umesikia adhana huko ukasoma dua ya kuitikia muadhini wakati wasoma Fatiha, ukasimamisha kwanza Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma, haitafaa, sawa. Shadda tashdidatu al-Fatiha 14, shadda za sura al-Fatiha ni 14, kwa hiyo uzilete zote. Bismillah fawqa al-lam, Juu ya lamu kuna shadda, bismillah. Arrahman fawqa ar-ra'i, juu ya ra. Arrahim fawqa ar-ra'i, juu ya ra. Alhamdulillah fawqa lam al-jalala. Rabbil alamin fawqa al-ba'i, juu ya ba'u. Arrahman fawqa ar-ra'i, Arrahim fawqa ar-ra'i, Maliki yawmiddin fawqa ad-dal, juu ya dali. Iyyaka na'budu fawqa al-ya'i wa iyyaka nasta'inu fawqa al-ya'i. Ihdina as-sirata al-mustaqim fawqa as-sad, sirata alladhina fawqa al-lam an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin fawqa ad-dadi wal-lam. Ziko ngapi hizo? 14. Usipoteze hata moja. Tumefika na robo. Kwa hiyo makadirio yetu sisi hayakwenda sawa sawa. Tulidhani kwamba majlisi hii itaweza kumaliza kitabu chote. Tumefika nusu. Kikao cha baada al-asri inshallah pengine tukimaliza kitabu ili baada al-maghrib tuanze al-muqaddimatu al-hadramiyya. Kazi sio ndogo, isbiru wasabiru, fanyeni subira na washindeni makafiri katika kusubiri. Isbiru wasabiru, fanyeni subira na washindeni makafiri katika kusubiri. Kwa hiyo fanyeni subira juu ya jambo hili, eh? Sio jambo sahali, jambo la ilmu. Kukaa na kusikiliza sio jambo sahali. Nasema nguo iliyoingia mkojo, je, inalazimika kuosha sehemu iliyoingia mkojo au nguo yote? Utaosha pale mahali paliponajisika. Hujaambiwa ufue nguo yote ikiwa upajua. Lakini kama upajui au imeingia mkojo katika sehemu tofauti tofauti, basi ioshe yote. Lakini kama wajua kama ni hapa, kama ni kanzu hapa kwenye mkono hapa pameingia najisi, pataharishe hapo. Nasema Allah kuhifadhi Sheikh, mimi ninauliza kuhusu vitanguzi vya udhu. Katika kitanguzi cha kuondoka na akili, je, anaingia pia mlevi? Naam, mtu ambaye akili yake imeondoka kwa kusudi au bila kukusudia na akawa akili imetoweka, pia ataingia katika hilo, udhu wake utakuwa umechanguka. Nasema mwingine, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa an yakuna at-tayammum ba'da dukhuli al-waqt, je, itafaa kutayammum kwa ajili ya kusoma Qur'ani pasi na kuzingatia masharti haya? Naam, kutayammum kwa ajili ya kusoma Qur'ani, kwa ajili ya kusali sunna au kufanya qurba yoyote itafaa na itakutosheleza hiyo hiyo. Utaswali nayo swala ya faradhi na nyingine katika swala za sunna kwa kauli iliyokuwa na nguvu. Ama ndani ya madhhabi ya Shafi'i, la, ile tayammum yako uliyotayammum kwa ajili ya kusoma Qur'ani, ikifika wakati wa dhuhuri utatayammum nyingine. Lakini kama ikiwa umetayammum listibahati sala, utatayammum itatosha ile ile. Ukiswali faradhi moja ime expire. Lakini kauli iliyo na nguvu ni tulitaja, eh? Naomba utoe maelezo katika kipengele kinachosema walihtilamu fi dhakari wal untha li 90. Naomba mfano wa najisi isiyo na harufu na ladha na rangi. Nasema kutokwa na manii kwa mwanamume na mwanamke kwa miaka 9. Naam, ikiwa mtoto wa kike ametokwa manii na manii na umri wake ni miaka 9, au mtoto wa kiume ametokwa na manii na umri wake ni miaka 9, atakuwa amebaleghe hata kama hajafikisha miaka 15. Maadamu ameshaanza kutokwa na manii akiwa na miaka 9, huyo ni baligh, sawa, hata kama hajafikisha miaka 15. Ndio maana ya maneno haya. Kwa ihtilamu hapo kwa maana ya imna, kutokwa na manii, lakini imekuja kwa sababu mara nyingi hutoka kwenye ndoto, mtu ameota afanye jimai akatokwa na manii, na mtu anaweza kubaleghe kabla ya kufika miaka 15, kama wanavyoeleza wanachuoni kuhusu sahaba Abdullah ibn Amr ibn al-As na baba yake Amr ibn al-As. Amr ibn al-As ni baba, mtoto anaitwa Abdullah, wamepishana miaka 11. Miaka 11 wamepishana.
Tumemaliza, itabidi tuswali, tujiandae na ratiba nyingine. Hapa anasema alhaidhu walihtilamu fi dhakari wal untha li 9 sinin. الاحتلام مأخوذ من الحلم بضم الحاء وسكون اللام، وهو ما يراه النائم في نومه، والمراد هنا أمر خاص وهو الإمناء. أن الثانية من علامات بلوغ الصبي والصبية خروج المني بعد إكمالهما 9 سنين قمرية. فلو وصل إلى القصبة ثم عاد كأن يمسك ذكره عند إحساسه لم يبلغ به عند ابن حجر، وخالفه الرملي. وما يلزم يقول عند الصبي والصبية بعد إكمالهما 9 سنين قمرية. والله تعالى أعلى وأعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت. Nataka niulize, zamani ukisikia labda wale ambao hawajasoma Matnu Safina Tunajaa, ukisikia Matnu Safina Tunajaa ulikuwa waelewaje? Kama kitabu gani cha uganga au kitabu kimekaa kikurafi kurafi hivi, eh? Si ndio hivyo? Sasa hii ndio Safina Tunajaa na haya ndio yaliyomo ndani yake. Kitabu kwa ikhtisari kimekuja na taratibu, akikusalimika na baadhi ya muakhadhat ndani yake kwa sababu ya zile usuli na baadhi ya mambo ilipokwenda katika madhhab kwamba hili limekhalifu hili kadha, lakini asili hasa hakijatoka nje ya madhhab ya Ahli Sunna wal Jamaa. Haya maswali yatatosha ili tusije tukarefusha sana tukafika saa 8 hapo, na sisi tumesema mwisho na robo, kwa hiyo tuswalini. Barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.